Kuna kitu ambacho najifunza katika kupitia mimea au matunda kwamba kwenye huu ulimwengu hamna kitu kizuri kama amani. Ninaona kwamba amani ni kitu kizuri kuliko ushindi, sababu unaweza kung'ang'ania ushindi na katika ushindi kuna vita, na vita ambavyo viko katika ulimwengu wa sasa hivi ni vita vibaya sana. Lakini amani ikiwepo, amani inakuwa iko vizuri, kwa sababu unaona kama hili tunda la mkokoa hapa. Hili tunda hapa lina amani, maana bado lipo limeshikilia kwenye mti. Yaani hili tunda bado limeshikilia kwenye mti, kwa hiyo lina amani maana limejishikilia. Lakini lingekuwa linataka ushindi, lingekuwa limeshaiva na limeshachumwa. Kwa hiyo huu ni mfano sawa na hichi ninachokienda kukizungumzia sasa hivi kwamba ni bora amani kuliko ushindi. Maana yake unapong'ang'ania ushindi kuna vita vingi, na vita ninavyovizungumzia sio vita vya bunduki au nini. Unaweza ung'ang'ania ushindi wa kupata jambo fulani au wa kufikia jambo fulani, lakawa kukawa kuna vita vya wanadamu ambavyo wao wanatumia kauli au maneno. Unajua hamna sumu kubwa duniani kama midomo ya wanadamu. Wanadamu wana sumu kuliko sumu za viwandani. Wanaweza kutengenezea sumu fulani ambayo itakushindisha wewe kutokufikia kwenye ushindi. Lakini hata kama watakushindisha kutokufikia kwenye ushindi, inatakiwa ubaki na tunda moja ambalo kama hii kokoa ilivyoshikilia kwenye huu mti, ubaki na tunda moja la amani. Kwa ukiendelea kuwa na amani, maisha yako yatakuwa kila siku yanastawi kuwa na furaha, na furaha ndio maisha mazuri. Lakini uking'ang'ania ushindi tu kwamba lazima nishinde, afahamu kwamba kuna sumu nyingi ambazo zinaweza zije zikuharibie ushindi wako, na ushangae kabla hujafikia kuiva kama ile tunda ili uchumwe, maana nataka ushindi, ukashangaa umechumwa haraka, yani umekatishwa ule ushindi wako. Lakini kukatisha amani yako mtu ni ngumu sana. Wewe ng'ang'ania amani tu, amani ndio itakayokuvusha kwenye kila jambo. Ila kung'ang'ania ushindi siku zote haiwezekani, kwa sababu wako watu ambao watakaweka maneno yao ya kukukatisha wewe amani au kuondolea amani ambayo kukatisha kutokufikia ushindi wako. Wataweka maneno ya uongo, wataweka maneno ya kukebehi, wataweka maneno ya kukutukana, wataweka maneno ya kukushusha thamani fulani, wakijiona kwamba wao wana thamani zaidi. Lakini huu mkokoa hapa ulipo unajiona una thamani kubwa sana kwa sababu bado umeshikilia kama ninavyovuta, lakini bado umeshikilia. Kwa hiyo uko vizuri kuliko unavyofikiria. Kama ungekuwa unataka ushindi lingeshachuma, mali lingekuwa limeshaiva. Na likishachumwa, fahamu kwamba thamani yake hapa ilipo itakuwa imeisha. Lakini hapa lilipo sasa hivi lina thamani kwa sababu bado lina amani ya kujishikilia, lina uimara fulani. Kwa hiyo amani ndio kila kitu. Amani, ukishikilia amani ya moyo wako utakuwa umeshikilia jambo moja kubwa sana. Lakini uking'ang'ania ushindi, unaweza ushindwe kufocus, yani kuona ule ushindi utaufikaje, kwa sababu wako watu ambao wanataka kukatisha ule ushindi. Na katika ulimwengu nina imani watu wengi sana wanakatishwa kwenda kwenye ushindi na wanadamu wenzao, kwa sababu midomo yao imezidi kuwa sumu za viwandani. Midomo yao imezidi kuwa hata risasi au bunduki. Yaani ni mtu ana silaha ya mdomo kuliko silaha ya bunduki. Ana sumu kubwa kuliko sumu ya kiwandani. Yaani ni bora hata uishi na mamba, sumu ya mamba, kuliko kuishi na mwanadamu ambaye ana sumu ya mdomo. Mimi langu ni hilo tu katika siku ya leo, lakini kuombee tu kwamba wewe mwanadamu ambaye una sumu kali kwenye mdomo wako kwa kuweza kufupisha ushindi wa rafiki yako wa ndugu yako, na ambaye una silaha kali mdomoni ambayo ni zaidi hata ya bunduki au bomu, kwa kufanikisha kukatisha ushindi wa rafiki yako au ndugu yako, hebu jihadhari sana, kwa sababu tunataka nikwambie ukweli kwamba ubaya unaomtendea mwenzako sasa hivi ni akiba ya malipo yako, au ni faida, ni riba ya maisha yako. Yaani unajiwekea riba kwamba nao utakuja kulipwa hicho au kilichozidi zaidi. Na mimi langu ni hilo tukukumbushana katika haya maisha kwamba tuwe na moyo fulani ambao ni moyo wa amani na upendo. Na siku zote usipende kunyosha kidole kimoja hivi kwa mwenzako. Tazama mimi nilivyokunyoshea wewe, vinne vinanigeukia mimi. Kwa hiyo ni kwamba utakaponyosha kimoja kwa mwenzako, fahamu kwamba vinne vinakutizama wewe. Na jinsi unavyoona mwenzako hayuko sahihi, basi kama sio wewe utarudi kutokuwa sahihi kuliko yeye, basi hata familia yako, uzao wako unaweza kuja kuwa usiwe sahihi kuliko yeye. Langu ni hilo, na nikutakie mchana mwema wa siku ya leo ya Jumanne. Mungu akubariki sana. Tarehe ya leo nimeguswa nikupe ujumbe huu, kijana mwenzangu, mzazi wangu, Lakini marafiki zangu, ila yote kwa yote, walimwengu kwa ujumla, naomba tuishi katika msimamo. Asanteni sana, Mungu awabariki.